Yes, mambo vipi? Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, na kama bado hakikisha tu umegusa neno ambalo lipo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe. Moja kati ya stori ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana siku ya leo ni kutokea Msimbazi, ambapo inaelezwa uongozi wa klabu ya Simba unaendelea na mchakato wa kuongeza mikataba nyota wao ambao mikataba yao imebakiza muda mfupi, na huu ni utaratibu ambao wekundu wa Msimbazi Simba umekuja nao ili kuhakikisha inapofika mwezi Juni washughulike na masuala ya wachezaji wapya tu. Kwa upande wa kiungo Mzambia Clatous Chama mwamba wa Lusaka ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo kwenye mpango wa kupewa mikataba mipya, lakini nyota huyo kinara wa pasi za mabao ligi kuu inasemekana amegomea mazungumzo ya mkataba mpya wakati huu akitaka yote yaweze kufanyika mwishoni mwa msimu huu. Kumbuka tu ifikapo mwezi Julai mkataba wake utakuwa umemalizika na pengine Simba inaweza kukutana na changamoto za kumbakisha nyota huyo Clatous Chama katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na katika kipindi hiki ambacho ligi kuu soka Tanzania imesimama kutokana na janga hili la corona, Clatous Chama aliruhusiwa kurudi kwao Zambia kushughulikia masuala yake binafsi. Kama unakumbuka vizuri, msimu uliopita klabu ya Simba iliweza kumpoteza mshambuliaji wake kinara Emmanuel Okwi ambaye aliweza kugoma pia kusaini mkataba mpya akitaka mazungumzo yafanyike baada ya michuano ya AFCON kumalizika, na baadaye tukiweza kumshuhudia Emmanuel Okwi akitimkia huko Uarabuni akijiunga na klabu ya Al Ittihad Alexandria ya huko nchini Misri. Bana, kuhusiana na hili la Clatous Chama kuweza kugomea mazungumzo kuhusiana na kusaini mkataba mpya kuendelea kuitumikia klabu ya Simba, niachie maoni yako katika sehemu ya comment chini ya video hii kuhusiana na taarifa hii, lakini hakikisha tu umegusa neno ambalo lipo chini ya video hii. Kikubwa zaidi ni tuendelee kuhakikisha tunachukua tahadhari kuhusiana na janga hili au ugonjwa huu ambao upo umezikumba nchi mbalimbali na hata nchini kwetu pia, ugonjwa wa corona, kwa kufuata taratibu zote ambazo tunaagizwa na serikali pamoja na viongozi wa afya. Asante kwa kutazama video hii, endelea kukaa nasi kwa update na taarifa.